Nimeona rais akisema sisi watu wa Mlima Kenya anatupanga, ati atatueleza tunaelekea wapi. Tunakuheshimu rais wetu kwa umri na uongozi ambao umepewa na Mungu, lakini kama lazima qualification ya mtu wa kupanga mlima ni mtu ambaye ni retired president. Mimi kama mkaaji wa Mlima Kenya ningetaka Mwai Kibaki afadhali yeye aende kwa meza, kwa sababu Mwai Kibaki alipanga ukulima wetu. Wakulima wa maziwa wakapata pesa, wakulima wa kofi wakapata pesa, wakulima wa chai wakapata pesa, biashara ikainuka na uchumi, Wakenya wakatajirika. Lakini awamu ya rais wetu, wale matajiri ambao Mwai Kibaki alifanya wakuwe na pesa wameangamia na wamefilisika. Kwa hivyo sisi tumejipanga na hatupangwi na project, na tumekataa rais wetu kwa unyenyekevu. Kutoka pwani kwenda magharibi, Mlima Kenya, Wakenya wamesoma. Hata kama tunasoma na basari, kwa sababu familia zetu hazijiwezi, masomo ni ile ile. Rais wetu tunajiamulia, tafadhali tupe nafasi. Na hii utapeli ya watu ambao wamekuzingira kuleta sijui sheria ati hakuna kutangaza elections kwa TV, hiyo utapeli yote itaangamia. Wakenya tumeerevuka na rais wetu ni William Ruto, na hatutaki utapeli wa siasa.